Mtazamaji, ukame ambao unashuhudiwa katika eneo la Ganze, kaunti ya Kilifi ni tishio kwa sekta ya elimu. Kwa mujibu wa viongozi wa jamii, zaidi ya watu 200,000 wako kwenye hatari ya kuangamia na njaa, huku wanafunzi wengi wakikosa shule kutokana na ukosefu wa maji ya kunywa na matumizi. Tayari mtu mmoja ameripotiwa kufariki kutokana na njaa.
Lakini.
Lakini si hao wote, kuna kama 150 wanafunzi ambao bado wako nyumbani kwa sababu ya ukame. Kuna kiangazi kigumu sana, njaa imekithiri pamoja na maji, hakuna maji kabisa. Mwanafunzi anakuja shuleni akiwa jana hakula, ikifika kama saa 2 tayari, saa 4, saa 3, saa 4 anasinzia. Hivyo basi mwanafunzi huyu hata kesho utampata, na anakaa nyumbani kama wiki 2, ikifuatilia hivi na kuja siku moja kisha anarudi.
Tunaomba serikali iweze kutusaidia watoto waweze kupata chakula hapa shule, itakuwa afadhali zaidi, yani watoto watakuja kwa wingi na waweze kusoma wapate elimu. Lakini saa hii tukisema tunaangalia hii hali venye iko na wazazi venye tuko, yani tumekaa msoto.